Tuendelee katika sehemu ya pili ya simulizi yetu hii ya kuitwa Norinda ama hauza kuita Rich Man Love, yani upendo wa tajiri. Basi tega sikio lako tukaweze kujua nini ambacho kimo ndani ya mkasa huu. Mimi naitwa Trishi, karibu sana. Lakini kuna wewe ambaye bado huja subscribe channel yetu hii ya Light Simulizi, basi nikuombe tu usisite kubonyeza neno limeandikwa subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele. Hapo utakuwa kwa kwanza kabisa kupata simulizi zetu mara tu ninapozirusha hapa katika YouTube channel. And kuna wewe ambaye bado hujajiunga na group letu la WhatsApp la Light Simulizi, kuna namba hapo nimeziweka juu kabisa, unaweza kuzichukua then ukanicheki kwa WhatsApp na kuadi chap chap kwenye group letu kwa lengo moja tu la kupata updates mbalimbali ambazo nitakuwa nikiziweka hapo katika group letu la WhatsApp. Karibu sana tukaweze kujua katika sehemu ya pili kuna nini huku. Mimi naitwa Trishi, karibu. Mara baada ya kufika pale ndani, aisee, nilibaki natumbua macho kama mwizi. Christian alipoona nimeduaa akanishika mkono hao kwenye lifti, tukaingia, akawasha, tukapanda juu huko gorofani. Unanipeleka wapi? Kunifanya nini? Nikaliamsha tena. Akanambia sikufanya chochote, kuwa na amani sawa eh? Nikamwambia sitaki, nipeleke nyumbani. Akanambia please, acha fujo, otherwise nitamuita daktari akuchome sindano, yaani sindano ya usingizi, ulale, ukiamka utakuwa fresh. Sindano? Ita, ita madaktari wako, ita. Wewe unadhani naogopa? Ita hao madaktari wote wa moyo, si na figo, waite waje, siwaogopi mimi. We, niliwaka. Tukafika huko juu, akafungua mlango wa chumbani kwake, tukaingia. Ehe, waite sasa. Mbona huwaiti? Yaani nilikuwa kama nina mapepo vile. Christian alichukua simu yake na kupiga, hello Dr. Willibrod, na kuomba nyumbani kwangu muda huu. Kuna dharura mister, kubwa sana, please come. Alisema hivyo Christian. Kwa hiyo umepanga kuniua sio? Sawa, niue, niue tu, nitoweke. Yaani mimi nilikuwa naropoka ropoka tu balaa. Kwanza kusikia daktari nikajua tu hapa kinawaka. Yaani sindano naziogopa balaa. Nikamuuliza, kweli daktari anakuja? Akanambia yes, he is coming soon. Nikamwambia please, asije, nimetulia, sitakuletea fujo tena. Nikawa mdogo kama pilitoni. Okay, kama ni hivyo sawa, I'll stop him. Yaani nitamzuia asije. Basi akaniomba nikaoge. Nikamwambia nimeshaoga nyumbani. Akanambia lakini umetoka kwenye mpambano na Faima na umevuja jasho jingi sana mwilini mwako. Kwa lile pambano unatakiwa kuoga. Nikamwambia sina nguo za kubadili. Akaniambia everything is here, so don't worry. Alisema na kunionyesha kabati, nikalifuata na kufungua. Kulikuwa na nguo nyingi mno za kike kama zote. Kwa hiyo nivae nguo za mke wako? Akaniambia please, umenipromise hautaleta shida, fanya kama ulivyosema. Alizungumza Christian. Nikachukua taulo na kwenda washroom, yani hilo bafu. I say, itoshe kusema kwamba huyu jamaa ni richest man ever. Yaani sijawahi kuona tangu kuzaliwa kwangu. Ana mihela balaa, yani bafu tu kama nyumba ya mtu. Yani ina kila kitu, yani ni imesimama ndindi. Nikaoga zangu pale nikamaliza, nikakuta Christian amesimama pembezoni mwa kitanda, ameweka mikono mfukoni na suti yake ya bluu iliyopoa. Kapendeza balaa. Kainama kidogo, nikafika nimevaa zangu taulo, nikachukua nguo nikaenda kuvalia bafuni. Baada ya pale nikarudi kukaa kitandani. Akanambia what happened between you and Faima? Yaani nini kilitokea kati yako wewe na Faima? Nikamwambia aliniletea dharau, nikamfunza adabu. Yaani ilikuwa ni jibu la short and clear. Akaniambia it's okay, unaweza kubaki hapa na ukaishi hapa na mimi if you never mind. Nikamwambia how? Akaniambia kwani haunipendi? Nikamwangalia tu bila kumpa jibu lolote. Akasogea hadi pale ambapo nilikuwa nimekaa, akanishika mabegani. Akaniambia wewe ni mwanamke mwenye bahati. Napenda wasichana kama wewe. Kama hutojali, tafadhali usirudi tena kule ulikokuwa ukiishi.
I promise nitakufanyia kila ambacho nakitaka maishani mwako. The one thing, accept to be my best friend wife. Yani kitu kimoja tu, kubali kuwa mke wangu kipenzi. Yani ndo natongozwa hivyo. Hivi nyewe mnaamini kweli? Ila ndo hivyo, Christian akaona avunje ukimya tu. Nilimwangalia mno na zile nguo pale ni za nani? Nikamuuliza, akanambia ni za Faima. She was my girlfriend but hakuwahi kuzivaa. Niliziandaa tu kwa ajili yake, but bad luck hakuwahi kuja hapa na tuliachana kwa njia hiyo. Alikuwa anachiti sana. So umeona mimi ni jalala kunivisha nguo za Faima. Kwanza simtaki pale ofisini kwangu, aondoke. Nikajimilikisha ofisi kabisa, utasema yangu. Akanambia sawa mama, ataondoka as you wish. Kila kitu kitakuwa in order kama watakavyosema, alisema Christian. Basi bwana, ndo tukaanza kama hivyo. Yani tangu siku ile sikuwahi tena kurudi kule Uswahilini, nikawa naishi pale kwa tajiri Christian. Tukapanga mipango ya ndoa ikakamilika kule ofisini. Faima akatimuliwa kazi kabisa, akapotea pale. Basi bwana, siku ya ndoa yetu huyo ex wangu Vikram alinipiga na kitu kizito kipindi tuna deti. Basi nilimsimulia Christian, akasema lazima ahudhurie ndoa yetu. Siku ya ndoa yule kenge alikuja na kadi alipewa bure kabisa. Aisee, alizimia kuniona ndani ya shela na crew ya magari kama yote. Alikwenda kuzindukia wapi huko sijui. Niliendelea na maisha yangu na Christian na nikarudi pale ofisini kuchukua nafasi ya Faima. Mnamkumbuka yule mdada nilikutana naye kwenye bajaji? Basi kumbe alikuwa likizo, siku anapewa kadi yetu ya harusi. Aisee hakuamini macho yake. Kumbe na yeye alikuwa anamnyemelea Christian. Ila ndo hivyo, bahati ilikuwa kwangu. Nilivyoingia tu ofisini, Mama Rani nilimuongezea mshahara mara mbili ya ule alikuwa anapokea, na vile vidada vyote pale ofisini vilivyokuwa vinajigongesha kwa Christian vyote nilivitimua kazi. Tangu siku hiyo ni humu tu mimi na Christian kukulana kwa sana, yani shida kidogo mno. Baba na mama yake Christian ni raia wa huko Morocco. Tunaishi kwa raha mstarehe na watoto wetu wanne in deep love. Na huyu kaka anajua nini anafanya, nampenda mno. Jamani, hii story ilikuwa ni fupi. Mwandishi ameifanya imekuwa fupi sana kwa sababu kuna vipande aliviweka kumbe vimejirudia. Yaani vimejirudia ni vya kwenye episode ile ya kwanza. So wakati nafanya kusimulia, nilipomaliza kipande cha kwanza nikahisi labda vipande vya huku mbele ni tofauti. Ni tena kuna muda tunachoka na mimi nilikuwa nikawa niliusana sijazingatia. So nikuombeni tu radhi kwa kuwa ndio inaishia hapa. Ilikuwa ni just a single story. Unaona? Ilikuwa ni short story. Kwa hiyo naombeni tu mnisamehe jamani. Yaani tuishie hapa, ndio inaishia hapa hii story. Ilikuwa ni ka single story, lakini sio mbaya kwa kuwa tunaendelea na story zingine. Asanteni sana kwa kuniamini na niseme mnisamehe sana kwa huenda kwa namna moja ama nyingine nimewa disappoint, lakini mnisamehe sana. Mimi pia ni binadamu, nilipitiwa nikahisi labda story kwa vipande vya mbele itakuwa ndefu, lakini ndio hivyo imeisha vipande. Kwa hiyo tumalizie tu kwa hapa, lakini naamini hakuna ambacho kimeharibika. Asante sana kwa kuwa shabiki wa Light Simulizi, asante kwa kuniamini. Tuendelee na story nyingine ambayo ni mpya kabisa. Thank you so much. Love you so much. It's me, Trish. Bye bye.